Akifungua mafunzo ya uelewa wa mpango wa kuinusuru kaya maskini kwa washiriki wa mafunzo hayo, mkuu wa mkoa huyo amesema watendaji hao wanapaswa kusimamia kazi zao kwa uadilifu ili lengo la serikali la kuwaletea mafanikio na kuwakomboa wananchi na umaskini nchini liweze kufikiwa.
Ikiwa viongozi na watendaji mna uwajibu wa kusimamia na kutekeleza vizuri mpango huu ili kuhakikisha kaya zilizo kwenye mpango huu zinanufaika kwa kushiriki katika mpango kikamilifu kulingana na muundo wa utekelezaji ili kuwajengea uwezo wa kujikimu na kuongeza kipato na hatimaye kushiriki katika shughuli za uzalishaji ili kuchangia katika uchumi wa taifa na maendeleo yao kwa ujumla.
Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Ndugu Ahmada Kasim na mratibu wa TASAF kwa upande wa Unguja Makame Ali wamesema wameamua kutoa mafunzo hayo kutokana na mabadiliko makubwa ya baadhi ya watendaji wakiwemo masheha, maafisa wa afya na walimu ili kuweza kufanya kazi kwa ufanisi.
Watendaji waliokuwepo ambao wanapaswa watekeleze ule mpango wa TASAF wamebadilika, na wakibadilika, kwa hivyo inakuwa ngumu kama hawajapata ule uelewa vizuri wa kutekeleza yale majukumu yao. Huu mpango kama tunavyojua huu unatekelezwa katika ngazi ya shehia. Kwa hivyo sheha mwenyewe, baraza la sheha, watendaji wa shehia kama tofauti, lazima kila mmoja ajue wajibu wake.
Sasa mafunzo haya tuna lengo kubwa zaidi kwa walimu na hawa wahudumu wa vituo vya afya ili wajue namna ya kuzijaza zile fomu ambazo tunafahamu kwamba mradi huu au mpango huu una ruzuku mbili kubwa.
Baadhi ya masheha wamesema ni jambo zuri kupewa mafunzo hayo kwani itasaidia kufahamu zaidi majukumu yao katika kazi hizo na kuwashauri watendaji wenzao kutofanya vitendo vya udanganyifu katika kutoa taarifa za wahusika.
Sema ushauri wangu kwamba ukichaguliwa sheha kwamba umeaminiwa. Kwa hivyo mambo yaliokuwa hayahusiani na shughuli hizo unatumia ubinafsi, basi haya si masuala mazuri kufanya.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.